Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naitwa Masai Hassani Saidi au msemaji mkuu wa soko la Kibanda Maiti. Changamoto za Kibanda Maiti zipo mbili au aiza tatu. Kwanza kabisa, changamoto zilizokuwepo saa hii, hali ya biashara kwa kweli sio mbaya, tofauti na soko mwanzo lilivyokuwa limeanza, kwa sababu mwanzo soko lilianza lilikuwa liko tofauti na sasa hivi biashara zinazofanyika sasa hivi. Kwa kweli alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, soko linaendelea vizuri na vile vile katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaendelea. Changamoto kubwa iliyoko soko la Kibanda Maiti, aidha kinachosumbua sana watu au watu wa hali ya chini, vyakula kupanda bei sana, vyakula viko juu. Kwa mfano, ukichukulia mchele mzuri shilingi 4,000, mtu mwenye familia ya watoto watano sita hataweza, kwa sababu ukipigia hesabu ni karibu kama 10,000 na bado hujanunua kitoweo na gharama zinginezo. Kwa hiyo kinachotusibu sana, serikali angalau itusaidie, aidha labda kupunguza kodi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili iwe watu wote waweze kufunga katika mfungo huo vizuri. Vinginevyo tena vitu ambavyo vilivyokuwa juu sana ni futari. Futari vile vile ni ghali sana. Futari ya shilingi 5,000 mpaka 10,000 haitoshi. Futari iko juu sana. Kila kitu kipo juu. Vitu ambavyo Japani ni vitoweo. Vitoweo vipo vile vile katika hali yake ya kawaida tu. Kitoweo ni shilingi 10,000, 12,000, 8,000. Havijapanda. Kwa upande wa kitoweo hamna shida, ila vyakula tu ndio viko juu. Kingine labda nachukua naiomba serikali, kutokana na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, angalau mchele kama pembe ushuke bei angalau, kwa sababu pembe ndio lina bei ndogo ambaye mtu wa hali ya chini anaweza kanunua kilo shilingi 2,300 na 400 akamudu. Lakini mchele ambaye mtu mwenye familia kubwa hawezi kununua. Kwa hiyo mimi naiomba serikali mchele wa Mbeya ushuke bei, na angalau na mchele huu mwingine wa jasmini angalau ushuke bei, kwa sababu asilimia kubwa si mtu ananunua kilo 1 kilo 2 ili aweze kufuturu na watoto, lakini mchele wa Mbeya hatuna uwezo kuweza kununua. Kwa hiyo mwisho kabisa, nawatakieni mfungo mzuri wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na naiomba serikali ingepunguza vitu kwa kipindi hiki, au aidha kupunguza kodi kwa mwezi huu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Hamisa Osmani, nafanya biashara Kibanda Maiti. Biashara yangu ni ya tungule, lakini katika mwezi huu na mwezi uliopita ambao huu mwezi wa Ramadhani, biashara inakuwa ina changamoto kidogo. Kwa mwezi uliopita biashara kidogo ilirudi chini, lakini kwa mwezi huu kidogo biashara inapanda na kushuka, haitabiriki. Leo imepanda, kesho imeshuka, hivyo hivyo. Ndio changamoto tulizokuwa nazo Kibanda Maiti hapa. Kwa changamoto hii tuomba serikali itusaidie angalau biashara iwe inapanda tu kila siku, kwa sababu biashara inapopanda ndo pale mtu unapopata kipato. Lakini biashara kama imeshuka inamaanisha hamna nini? Hamna pesa. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa hilo, angalau biashara iwe kwenye msimamo.
Naitwa Selemani Bakari, nafanya biashara soko la Kibanda Maiti, na hapa tuna changamoto mbalimbali ambazo za kibiashara kwa sasa hivi. Niseme biashara kidogo, mzunguko kidogo kidogo upo, sio ule mkubwa sana, lakini kiasi upo unapatikana. Na labda pengine changamoto iliyopo labda tu ni mpangilio wa hizi meza za chini ambazo kwamba zimebana kwenye mabanda, watu wamelazimika kuhama juu kwa sababu wateja hawaji. Hizo ndio changamoto, lakini kama meza zitawekwa sehemu nzuri, basi zitapangwa vizuri, basi tunaweza kufanya kazi na wa mabandani nao wakafanya biashara. Na kama unavyoona kwenye mabanda mengi, meza nyingi hazina wafanya biashara kwa sababu wamekimbia kutokana na meza zilizopangwa mbele yetu, na wachache ndo ambao tumebakia kama hivi. Lakini kama vile tunapata sehemu mtu mwenyewe hajaleta mzigo, ndo tunateremsha tunapeleka. Na niliomba tu serikali labda itusaidie kwa ajili ya kuja kuzipanga vizuri meza, basi labda ni hivyo. Lakini kwa upande wa biashara kidogo, alhamdulillah, Ramadhani hapa kidogo kumechangamka, ingawa bei zinapanda na kushuka. Wakati mwingine utakuta umenunua mzigo bei kubwa, alafu mara mzigo wengine wale wanaosafirisha wanauza bei nafuu, kwa sababu kwamba hata wale wanaosafirisha kutoa bara Mizigo, wanamiliki meza mezani, kwa hiyo sokoni. Kwa hiyo wanapomiliki meza sokoni, unawapa nafasi yale ya kuwabana ambao wananunua peto moja moja za mbatata kufanya biashara. Kwa hiyo wale wanamiliki meza na wao wakileta wanauza bei rahisi wao mpaka wamalize wao, alafu wale wenye kununua peto moja moja na wao ndo wauze. Ina maana wakikutana wale wengi, biashara inakuwa kwa yule anayenunua gunia moja moja anakosa faida, inabidi auze akate mtaji ili mradi mbatata zisiharibike. Hiyo ndio changamoto tulizokuwa nazo. Na labda pengine mimi niseme tu kwamba niwatakie mfungo mwema kwa Waislamu wote. Ramadhani mara hii inaridhisha, tunafunga vizuri, jua hakuna, kuna hali ya hewa ndo kama hivi ya mawingu mawingu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Ramadhani inakwenda vizuri.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.